Naam, tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kwanza tusalimiane ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mabibi na mabwana, tunaendelea katika mwendelezo wa masomo yetu kuhusiana na tiba asilia ama tiba mbadala. Niite Dr. Abdulkarem Ramadhani, nawezeni kuwaleteni masomo katika chaneli yetu ipendwa kabisa ijulikanayo kama Dr. Abdulkarem Ramadhani. Leo napenda kukufundisha siri kubwa kuhusiana na hawa wadudu wanaitwa mkumbula. Hawa wadudu wanaitwa mkumbula. Nafikiri ndugu zangu mnawaona vizuri. Kwa watu wa Mwanza, Kigoma huko mnawajua hawa wadudu vizuri, wanapatikana maeneo ambayo sio ya pwani, bara, maeneo ya bara huko hawa wadudu mnawapata tena vizuri kabisa. Kwa watu waliopo Mwanza wanawajua vizuri, na watu waliopo Kigoma wanawajua vizuri hawa wadudu. Hawa wadudu ni wazuri sana. Wameitwa mkumbula kwa sababu gani? Wameitwa mkumbula wanakufanya wewe kukumbuka, Yani wanaenda kumkumbusha jambo mtu, kama ni mpenzi ambaye amekukimbia kwa muda mrefu, unahitaji kumrudisha na akukumbuke, amekusahau akupigii simu kwa muda mrefu, basi utatumia wadudu wanaitwa mkumbula. Ndio maana wakaitwa mkumbula. Kama jinsi unavyowaona hawa mkumbula hawa, ni weusi, ila wakiwa bado hawajakaushwa namna hii wanakuwa kama ni wa kijani kijani, wanakuwa na manyoya manyoya au rangi nyekundu, kwa jina lingine wanakuwa kama wekundu wekundu. Hawa ndio wadudu wanaitwa mkumbula, kama jinsi unavyowaona hapa. Je, naomba uwe makini ili uweze kujua jinsi gani ya kuweza kuwatumia hawa wadudu mkumbula. Kuwa makini kusikiliza hii video na kusikiliza maelezo ili uweze kujua jinsi ya kuwatumia wadudu ili kuweza kumvuta huyo mtu ambaye amekusahau na mtu ambaye amekukimbia kwa muda mrefu, ama unamdai hela zako anakuwa anakuzungusha. Utatumia wadudu wanaitwa mkumbula. Je, hawa wadudu ili wawe bora zaidi na wawe na nguvu zaidi utawatumiaje? Utachukua chumvi ya mawe utachanganya kwa pamoja. Hapa mimi sitaweza kupata chumvi ya mawe. Kama utapata chumvi ya mawe kama hii hapa, basi utaichanganya. Nafikiri chumvi mnaiona vizuri jamani, ndugu zangu, mnaiona vizuri kabisa. Hii chumvi ni chumvi ya asili. Hii hapa jamani, mnaiona vizuri kabisa. Hii ni chumvi ya asili. Chumvi ya asili inakuwa na mawe mawe kama hivi. Hii ndio inaitwa chumvi ya mawe. Nafikiri kwa watu ambao wanafuatilia masomo yangu katika channel yangu wanajua nishawahi kuelezea kuhusiana na hii chumvi ya mawe na jinsi ilivyo, lakini vile vile hii chumvi inatumika kwenye swala la kusafisha nyota. Chumvi nzuri sana hii, ukiachana na swala la kumvuta mtu ama kumfanya mtu akukumbuke, chumvi nzuri sana. Lakini twende katika mada yetu ambayo tumeilenga kwa siku ya leo ili kuweza kujitibia kuhusiana na hii mkumbula au kumwita mtu au kumkumbusha mtu akulipe deni lako kwa uharaka zaidi. Basi hii chumvi utachanganya kwa pamoja kwenye dawa kama hii hapa, au kwenye hao wadudu wako wanaitwa mkumbula. Utaweka hii chumvi yako, utatafuta dawa inaitwa baruti. Sema mimi hapa baruti sikuweza kufanikisha, lakini ilipaswa iwepo hapa kwa ajili ya kuwaonyesha. Utachanganya mchanganyiko wa hizi dawa zako. Utachanganya mchanganyiko wa dawa hizi. Kama utapata kuna dawa nyingine inaitwa mwenda, utachanganya kwa pamoja. Utachanganya na dawa inaitwa mvuto, utaweka kwa pamoja. Utachanganya dawa inaitwa mwita, utachanganya kwa pamoja, lakini utachanganya na dawa inaitwa mwaraka. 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 Mwaraka ni nini? Mwaraka hii ni dawa kwa ajili ya kwenda kuharakisha jambo lako. Basi hapa utakuwa umechanganya mchanganyiko wako maalum wa hii dawa. Lakini na kama utaweza kupata ndege aliyeanguka barabarani, yani ndege hawa, ndege wanaoruka, ndege wadogo wadogo hawa, kama utaweza kuwapata ndege yule aliyeanguka barabarani amekufa yeye mwenyewe, aweza akakanyagwa na kitu kafa, basi mchukue mponde ponde, njoo muweke namna hii kwenye dawa, umweke kwa pamoja, basi utakuwa umekamilisha dawa yako. Tunaenda katika stage nyingine kwa ajili ya kuweza kwenda kuitumia dawa yetu ili uweze kumkumbusha huyo mtu kama jinsi hao wadudu wanavyoitwa mkumbula. Utamkumbushaje huyo mtu? Sasa hapa nataka nikuelekeze jinsi ya kuweza kumkumbusha huyo mtu. Jinsi Ya kuweza kumkumbusha huyu mtu akulipe mdeni wako, ama ni mume wako amekukimbia unataka akulipe, utatafuta kitu kinachoitwa kitezo. Jamani, hiki ni kitezo kama jinsi mnavyoona, ila hiki ni kitezo cha umeme. Kama utapata wasaa utaweza kupata kitezo ambacho sio cha umeme. Utaweka kwa pamoja, utatafuta mkaa wako, utaweka katika hicho kitezo na utachanganya. Ukishachanganya utachukua sasa dawa yako kama hii. Jamani, hawa wadudu hakikisha unapoenda kuwatafuta wadudu wawe wamekauka namna hii, ili ukija kuwachoma waungue na watoe moshi, ili kwa ajili ya kuweza kwenda kumkumbusha huyo mtu. Lakini kama utapata kitezo kama hichi hapa, kama jinsi unavyoona kuna vitezo vya aina nyingi, utapata kitezo kama hiki, utachanganya, utaweka mkaa kwenye kitezo kama hiki, utakikoleza. Basi utachukua dawa yako kama hii hapa, utakuwa unamimina kwenye kitezo kama hiki. Itakapokuwa inaungua, wewe utakuwa unanuia manuizi yoyote ile unayohitaji. Ewe bini fulani, na kuchomea hii dawa uweze kunikumbuka au uweze kunilipa hela zangu, kwa sababu umekuwa ukinizungusha kwa muda mrefu. Basi huyo mtu huo huo muda jinsi hii dawa itakavyokuwa inalipuka, maana chumvi ya mawe inalipuka na hao wadudu wanalipuka, utakuwa unalia pa pa. Basi huyo mtu naye moyo wake utapapatika hivyo hivyo, utakuwa unapapatika hivyo hivyo. Mwisho wa siku utaona tu wewe mwenyewe atakuletea hela yako na atakulipa. Jamani, hii ni kweli kabisa, sio uongo, na ndio maana na mimi nimeitumia, na ndio maana nikaona niilete kwenu, ndugu zangu ambao mmekuwa mkifuatilia masomo katika hii chaneli yangu. Basi nimeona niilete kwenu hii dawa na itaweza kuwasaidia na itaweza kufanya huyo mtu unayemdai aweze kukulipa hiyo hela yako ama hilo deni lako unalomdai, ama huyo mpenzi wako ambaye amekukimbia atarudi. Je, huyo mtu atarudi ndani ya siku ngapi utakavyoweza kutumia hii dawa? Utachoma hii dawa kwa manuizi ndani ya siku 7. Wakati wa kuchoma, wakati wa kutengeneza dawa choma ile asubuhi kabla jua alijachomoza. Pale jua linapoenda kuchomoza, choma hii dawa kwa manuizi maalum, na wakati mwingine utachoma saa 6 usiku. Utatafuta chumba chako kisafi, kaa katika chumba chako, tengeneza dawa yako vizuri kama jinsi unavyoiona hapa. Hii tayari kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kama jinsi nilivyoelekeza. Unaweka kwenye kitezo ambacho kina moto, huku ikiwa inaungua, unanuia manuizi yako mazuri kabisa kwa ajili ya kwenda kufanikisha jambo lako unalolihitaji. Jamani, tukutane katika somo jingine ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na hii dawa, na nitaelekeza hii dawa kuhusiana na mapenzi. Somo lijalo nitaelekeza hii dawa unawezaje kuitumia katika mapenzi, au hawa wadudu unawezaje kuwatumia katika kumvuta mpenzi wako. Lakini vile vile ukihitaji umvute mpenzi wako, hii dawa ina uwezo wa kumvuta mpenzi wako ama mume wako ambaye amekukimbia, ukitumia kwa ustandard unaohitajika kabisa, hii dawa itaenda kumvuta huyo mpenzi wako, utanuia kumvuta na itaenda kumvuta kabisa. Amini kile ninachokwambia, hii dawa ni nzuri sana. Amini kile ninachokwambia, na nimekueleza leo, nimekupa hii siri kubwa, na kama utawapata hao wadudu tumia kama jinsi nilivyokuelekeza, lakini chonde chonde usitumie kwa ubaya, tumia kwa uzuri kabisa, usitumie kwa ajili ya kumzuru mtu, maana dawa haiangalii kama utatengeneza kwa ajili ya kumzuru mtu, kweli itaenda kumzuru, ila lakini usitumie kwa ubaya. Hakikisha unaitumia dawa vizuri, na utakapokuwa umetumia dawa vizuri, na ndivyo itakavyoenda kufanikisha jambo lako. Lakini unaweza ukanipata kwa 0626 93 88 81, lakini kule WhatsApp utanipata kwa 0753 16 33, lakini kule Telegram utanipata kwa 0626 93 88 81. Kule WhatsApp nitafute kwa 0753 88 16 33. Jamani, kama ndio kwanza unaungana nami katika masomo yangu katika hii channel yangu, subscribe hapo chini, like na comment, basi utakuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo yangu kadri itakavyokuwa yanatoka, na utaweza kujifunza mengi kuhusiana na tiba asilia ama tiba mbadala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.